Tusome Kiswahili. Somo letu ni salamu za Kiswahili. Shikamoo, marahaba. Aghalabu salamu hii hutumika na watu wa umri mdogo kuwasalimu wakuu wao. Salamu hii ni ishara ya heshima na adabu. Kwa mfano, watoto hutumia salamu hii kuwaamkua wazazi wao. Salamu hii inaweza kutumika wakati wowote ule.
This is a greeting that the young people use to greet the elders. For example, children use shikamoo to greet their parents as a sign of respect. This greeting can be used at any time.
Sabalheri, aheri. Hii ni salamu inayotumika wakati wa asubuhi. Inaweza tumika na mtu yeyote yule.
Sabah Kheri, good morning. This is a greeting used in the morning. It can be used by anyone.
Habari ya asubuhi. Jibu lake ni njema au nzuri. Hii ni salamu inayotumika wakati wa asubuhi. Umeamka aje? Salama. Pia hii ni salamu ya asubuhi. Mtu yeyote anaweza kuitumia. Masalheri, aheri. Hii ni salamu inayotumika wakati wa jioni. Umeshindaje? Salama. Hii ni salamu ya jioni. Kusudi lake ni kumjulia mtu hali namna siku yake ilivyokuwa. Hujambo, sijambo. Hii ni salamu inayotumika wakati wowote. Waambaje, sina la kuamba. Hii ni salamu inayotumika wakati wowote. Uhali gani? Njema. Hutumika wakati wowote pia. Habari nzuri. Hutumika wakati wowote ule. Tuonane tena. Jibu lake ni majaliwa. Hutumika wakati wa kuagana. Pia kwa heri ya kuonana ni salamu inayotumika wakati wa kuagana. Inamaanisha goodbye kwa Kiingereza. Salamu zinazotumika wakati wa usiku ni alamsiki binuru, lala unono pia nawe. These are used to wish someone a good night. Baadhi ya salamu nyinginezo ni karibu tule, starehe, tuonane tena, inshallah, makiwa, asante tunayo, buheri, buheri afya, buriani, buriani dawa, lala salama pia nawe, hongera kwa, asante nimeongea kwa, pole kwa ugonjwa, asante nimepoa, chewa, chewa, uwe na usiku na siku njema, nawe pia, salamu alaikum, alaikum salam, ndoto njema ya mafanikio.